Katika huduma hizo ambazo tumeanza kuzitoa, tumeshaanza kuona wananchi wengi. Kwa mfano kwenye idara yangu mpaka siku ya leo nimeshaona wagonjwa takriban 90. Na magonjwa ambayo tunayaona sana kwa wananchi, wananchi wengi wana shida kubwa sana za pressure na moyo. Haya magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakiongezeka katika nchi zetu. Tulitegemea tunapokuja kwenye vijiji yatakuwa ni machache, lakini bado wagonjwa wengi sana na magonjwa yasiyoambukiza. Pressure, moyo, shida za vifua na pumu zipo sana katika wagonjwa ambao tunawaona. Na katika hao wengine pia wana shida za ganzi kadri ya umri unavyoongezeka. Huduma za kibingwa zikiendelea itakuwa vizuri, na wakiweza kupata hata madaktari bingwa wa huduma za macho, masikio katika timu yetu, naamini tutashauri na kuongea na wizara, basi waambatane na timu inayokuja. Wako wananchi pia wenye matatizo hayo.
Kuna magonjwa ya ndani ambayo yanaambukiza na yasiyoambukiza, na mengi ambayo sasa hivi tumeona ambayo yanachukua hatamu ni yale ambayo yasiyoambukiza, maana yake kisukari, pressure na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwanza ni watu kupewa elimu juu ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Hilo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni katika kuzipa nguvu hizo hospitali za wilaya nazo kuwa na wataalamu bingwa. Maana yake serikali iweke vipaumbele ya watumishi wa huduma wa afya wapewe nafasi ya kwenda kusoma, waende wakasome na warudi katika hospitali zao, ziboreshe mazingira ya kutoa huduma ili watoa huduma waweze kubaki hapa hapa, ili wasije wakaenda wakasoma alafu baadaye wakaondoka.
Ni zaidi ya wagonjwa 370 wameshahudumiwa mpaka sasa, kwa maana ya wagonjwa wa idara ya wanawake, watoto, magonjwa ya ndani pamoja na idara ya upasuaji. Na mpaka sasa hivi ni operesheni takriban 10 zimeshafanyika za kibingwa ambazo wasingekuwepo hawa madaktari wananchi walitakiwa kuzifata maeneo ya mbali. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia wageni wanapokuja wenyeji tunapona. Madaktari bingwa wamekuja na ujuzi ambao tofauti na kuwahudumia wagonjwa pia na sisi wanatuachia ujuzi huo ambao tunaamini hata wasipokuwepo sehemu kubwa ya ujuzi wao pia na sisi tutakuwa tunaifanya hapa, ambayo itakuwa ndani ya uwezo wetu.
Naitwa Dr. Diocles Ngaiza, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hii programu ya kuleta madaktari bingwa katika hizo hospitali zetu za wilaya. Ukitazama ni huduma ambazo zina uhitaji mkubwa, na ukiangalia wagonjwa ambao wameonwa wengi kwenye programu hii ni wagonjwa wa magonjwa ya ndani kwa maana ya pressure, sukari na magonjwa mengine ambayo tunasema magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, non communicable diseases. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunatakiwa tuliwekee msisitizo.
Kwa ujio wa madaktari imekuwa msaada sana kwetu na kwa wagonjwa wetu na wazazi wetu. Mimi ni amemwatendi mgonjwa wa kwanza alikuwa ni babangu mzazi Jacob Mwakosa. Kwa kweli tumefarijika sana. Kwa nawaza namna gani ya kufika Dar es Salaam, Muhimbili au Mbeya, wakati mwingine kwa sehemu kubwa naweza kusema ameokoa gharama kubwa sana.
Furaha yetu ni kwamba tumeletewa wataalamu bingwa kwa ajili ya kutusaidia afya zetu, ambapo kwenye hospitali hii hatuna madaktari kama hao. Tunao madaktari wa kawaida ambao wanaweza kutibu magonjwa madogo madogo, lakini magonjwa makubwa hatunao. Kingine tunaomba kwamba ikiwezekana waliokuja kama ni wengi tubakiziwe wengine, nusu tubakiziwe, nusu waondoke.
Kweli tumeona furaha katika hali ambazo tumeziona kwa pale walipokuwa na uwezo wametusaidia, ila kwa uwezo mwingine zaidi huo ni upande wa Mungu mwenyewe. Tunawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.